رتل وزيد من منهل القرآن، واقرأ وحرك نشوة الإيمان، وع القلوب بقول بارئها الذي يجلو القلوب برحمة الرحمن.
Naam. Aya yake ya 55.
Inasema,
Wa idh qala Allahu ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka min alladhina kafaru wa ja'ilu alladhina tabauka fawqa alladhina kafaru ila yawm alqiyama. Soma kwa Kiswahili.
kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi, hawatakuwa hao maadui.
Sadakta. Sahihi. Maneno mazuri. Sasa huyo bwana aliyetafsiri Qur'ani hii
Ameleta maana moja ya kutimilisiwa muda, lakini neno tawafa lina maana nyingi sana ndani ya Qur'ani, na tawafa ya Yesu ina maana hii hii. Msomaji Qur'ani ananiangalia na sheka hapa.
Mwalimu,
6:60.
naye ndiye anayekufisheni,
Mwenyezi Mungu anasema naye ndiye. Hebu soma ndio wasikie hiyo neno tawafa. Unajua amesomea Wakikuyu na Wakisii Kiarabu ambacho hawakusikia.
wa huwa alladhi yatawaffakum.
Kwa hivyo ametumia ile ile neno tawafa, sawa?
Kabisa mwalimu.
Ndio maana kwa Kiswahili inasemekana nini?
Naye ndiye, na hapo ni kwa wingi, usije na ujanja.
Ni naye ndiye.
Naye ndiye anayekufisheni, anayekutieni usingizi,
Naye ndiye anayekufisheni. Kumbe tawafa pia maana yake pia ni kula.
ni kulala.
Hakuwaeleza Wakristo hiyo. Teremka chini.
القرآن، واقرأ وحرك نشوة الإيمان، وع القلوب بقول بارئها الذي يجلو القلوب برحمة الرحمن. رتل وزيد من منهل القرآن، واقرأ وحرك نشوة الإيمان.
Wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao hawajabahatika kuwa Waislamu, kwanza ni nafasi nzuri sana, tunamshukuru Allah Jalla Jalal kwa kutujalia kwanza tukawa katika siku tukufu sana katika wiki, siku ya Ijumaa. Hii ndio siku bora zaidi. Pengine ni masiku tu ya Mungu, lakini hata siku ya Sabato haina lolote. Mungu alikasirika akaondoa hiyo, akaweka tena siku fulani. Hiyo mada tutadiscuss kwa wakati mwingine tutakapopangiwa mkutano mwingine na wapangaji. But kwa sasa hii ndio siku bora sana ya Ijumaa. Namshukuru Mungu kwa kutujalia kuwa na afya na tukaweza kufika ili kutamatisha pamoja mkutano wa leo. Na mada ya leo iliyoko juu ya msalaba, mada nzuri sana, ni mada inahusiana na msalaba. Napomwona daktari mwenye kusulubisha akipita kwa mbali, mada inahusiana na msalaba. Ikiwa swali ni je, Yesu alisulubiwa au la? Hiyo ndio swali wanatuuliza Wakristo. But kwetu sisi sio swali, kwetu ni jibu, hajasulubiwa. Kweli jamaa walijipanga kumuua Yesu katika sura ya 3 aya yake 54.
Audhu billahi minash shaitani rajim.
Na kama wewe uko na matatizo, umerogwa, uko na shida tofauti tofauti, ameingia daktari mwenyewe anaitwa dokta mwenyewe huyu, anatoa mpaka nini zile vitu walikuwa wanazungumzia jana hawa. Teremka chini.
Qurani
3:54.
3:54.
Ndio.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Aha.
3:54 The Holy Quran.
Al-Karim. Ndio.
Na Mayahudi walifanya hila,
Mwenyezi Mungu anasema na Mayahudi walifanya hila
na Mwenyezi Mungu akazipindua hila zao,
na Mwenyezi Mungu akapindua hila za Wayahudi,
na Mwenyezi Mungu ndiye bora wa kupindua hila za watu wabaya.
na yeye Mwenyezi Mungu ndiye mbora wa kupindua hila za watu wabaya. Miongoni mwa hila ambazo walifanya ni zipi, msomaji?
Mwalimu,
Kitabu ni Mathayo 26:3.
Mathayo 26 mstari wake wa 3, 26:3, 26:3.
3. Aha. Kitabu cha Mathayo. Ndio.
Inasema wakati ule wakuu wa makuhani na wazee wa watu
Aha. Wakati ule wakuu wa makuhani na wazee wa watu
wakakusanyika katika behewa ya kuhani mkuu,
wakakusanyike katika behewa ya kuhani mkuu, jina lake Kayafa,
jina lake Kayafa, wakafanya shauri pamoja
wakashauriana, wakafanya shauri pamoja
ili wamkamate Yesu kwa hila
ili wamkamate Yesu kwa hila.
na kumuua.
Kumbe hila mojawapo wa hila ambazo Mayahudi walipanga na Mungu akapindua hila zao, moja wa hila ilikuwa kumkamata Yesu na kumuua. Walipojipanga, Mungu akamwambia Yesu nini? 3:55 Qur'ani
3:55 the Holy Quran
Al-Karim, twende.
3:55.
Andiko ambalo natumai leo litasomwa sana hapa viwanjani, na sisi hapa hatujakuja kufundisha lugha. Sitaki nianze kufundisha hii inakaa kibada hapa. Maandiko yameandikwa na wafasirina. Mwenye kutafsiri hiyo Qur'ani ni marehemu, Mungu amrehemu na amuondolee adhabu ya kaburi, kwa sababu alifasiri kulingana na hekima aliyopewa na Mungu na kulingana na ile kiwango cha elimu yake, na hiyo elimu hata hapa hakuna mtu ako na elimu inatosha huyu ambaye aliyetafsiri hiyo. Teremka chini.
Kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, Ee Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi,
Ndio, ewe Yesu, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi.
hawatakuwa hao maadui,
Hao jamaa wanajipanga kukuua, hawatakuua.
na nitakuleta kwangu na nitakutakasa na wale waliokufuru hawataweza kukudhuru.
Teremka chini. Na nitakuleta kwangu, hawataweza. Mungu anamwahidi Yesu, anamwambia mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi. Hao jamaa wanataka kukuua, hawatakuua, na nitakutakasa na nitakuleta kwangu. Je, Mungu alitimiza ahadi ama aliacha Yesu auliwe? 457 Al-Karim
457 Qur'ani inasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
inasema nini? Aha.
Na kwa ajili ya kusema kwao,
Mwenyezi Mungu anasema wakaulihim, na kwa ajili ya kusema kwao.
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu,
Hawa ni Mayahudi wanajigamba mbele ya Rasulu sallallahu alaihi wasallam, wanamwambia wewe unajifanya mtume, tutakuua na tukusulubishe kama tulivyoua na kusulubisha Yesu. Ndiyo malaika Jibril anatanda mbingu saba kuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anamwambia Mtume, hao jamaa hawakufanya hilo jambo, wanajigamba bure tu, hawana lolote. Teremka chini.
ahali hawakumuua
Mwenyezi Mungu tena anatumia hikma, anasema wamakataluhu, maana kuua kunakuja mbele ya kusurubu. Anayesurubiwa kwa sheria ya msalaba anafaliwa asurubiwa akiwa maiti, si akiwa hai. Sasa nyinyi mnasema kafa, alikufa akiwa, alisurubiwa akiwa hai au akiwa maiti? Kazi ipo leo hapa. Hapa kazi ipo katika hii mada hii. Ndio nasemaga akipewa bilisuda ataitupilia bali, au yeye mwenyewe hawezi taka. Wacha kupewa, already iko Hague. Kesi kuhusiana na nani walimuua Yesu iliwasilishwa na wakili mmoja kutoka hapa Kenya, ameipeleka Hague. Unafikiria wataikubali? Itatupiliwa bali kwa kukosa ushahidi. Hakuna ushahidi wa kutosha Yesu kafa, hakuna. Teremka chini.
wala hawakumsulubu,
Wala hawa na matiamoa bile matiamola gila na matiamoa bile wamakataluhu wamasolabuhu. Teremka chini.
wabali walibabaishiwa mtu mwingine.
Ndio no mareheirwo mũndũ ũngĩ, walifananishiwa mareheirwo mũndũ ũngĩ makĩmwamba magĩciria nĩ Jesu, yaani walisulubisha mwingine wakadhani ni Yesu. Ndio leo utakuta kuna vituko na sarakasi hata huku kanisani, wengine wanaonesha Yesu amesulubiwa namna hii na wengine wanaonesha Yesu amesulubiwa namna hii. Sasa kuna hii na kuna hii. Sasa ipi kama ni ukweli? Hapo hapo tayari kotini, jaji anachukua kalamu anaandika, hii hapa hakuna nguvu. Teremka chini.
Inazidi kusema bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa.
Ndio bali Mwenyezi Mungu anasema walibabaishiwa, walifananishiwa mtu mwingine, wakamsulubisha, wakadhani ni Yesu.
Na kwa hakika wale waliohitilafiana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa wamo katika shaka,
Na kwa hakika wamo, huyu anasema hivi, yule hivi, yule mwingine hivi, hawaelewani, wamo katika shaka. Teremka chini.
nalo jambo hilo la kusema kauawa, wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili
Wao kabisa, ndio wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili ya kuwa kweli.
la kuwa kweli wamemuua Nabii Isa.
Wao wenyewe hawana, na ndiposa unakuta wanaweka mada kama hizi. Hawana uhakika Yesu alikufa. Walikuwa na uhakika wangeweka mada kama hii. Wameweka kwa sababu wako na shaka. Kwa nini leo hatujadiscuss kifo cha Musa? Mbona leo hatujaweka mada ya Daudi alikufa ama Muhammad kafa? Kwa sababu obvious hawa manabii wote tunajua walikufa. Hapa kwa Yesu ndio kuna shaka, ndio inabidi alikufa hakufa, na ndio tuambia hakufa, alikuwa amekufa. Hatuwezi discuss mtu amekufa, tutadiskasia nini sasa? Hakufa, yuko hai. Ndio waimbaji wanasema e moyo Yesu, e moyo, e moyo Yesu, e moyo, e moyo Jesu, e moyo, nokĩo ndĩraina nĩ tondũ arĩ muoyo. Atonyaga thĩinĩ wa mapasta agacucia ũpasto gathira, mapasta makarũgĩra Jesu, nokĩo ndĩraina nĩ tondũ arĩ muoyo Jesu.
Atonyaga
Msomaji, Mungu anamalizia anasema nini?
mwalimu anazidi kusema
Pointi ya mwisho katika haya,
isipokuwa wanafuata dhana tu na kwa yakini hawakumuua.
ndio na kwa yakini wamakataruhu yakina, mimi nimethibitisha already. Kwa yakini hawakumuua, hata igagaja matioragire Jesu hajakufa. Na hii mambo ya kifo cha Yesu ya kujaribu kung'ang'ana, kwanza Yesu alitakana kuuliwa kwa hila, na sababu ya kutaka kuuliwa Yesu sio kwa sababu ati hawa waokoke ama watu waokolewe. Sababu ya kutaka kuuliwa Yesu ni sababu za kisiasa kama hii ya Kenya, japokuwa saa hii kuna handshake. Ni kwa sababu ya hizi siasa za Kenya kama za Kenya, sijui Jubilee, ODM, ndio sababu Yesu alikuwa hatakani kuuliwa kwa sababu za kidini na kiimani.
Dakika unazo 5
Zatosha kuwatoa kanisani ziwapeleke msikitini.
na nimekuongezea sekunde 2.
11:47. Kwa nini walitaka kumuua na hawakufaulu?
11
47.
47.
Yohana, wewe wa wapi?
Yohana, mimi wa Meru mwalimu, Jakua 11
Ndio hiyo Baite Mrume. Ehe, ndio matatizo.
11 40 na ngapi mwalimu? Na 2 47.
47. Ndio
Basi wakuu wa makuhani
basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakakusanya baraza.
na Mafarisayo wakakusanya baraza, wakasema, tunafanya nini?
Angalia jamaa tuzetu kali hatari sana. Toto tuhana tuthee turia wigua watu wa kabete na onokorwo uri wa kabete gutiri handu ukundwara. Tuikara hamwe tukianjia kurania tureka atia, tunafanya nini? Ehe.
Maana mtu huyo afanya ishara mingi.
Huyu mtu vile anatembea tembea, miujiza anayofanya ni mingi, yuafanya ishara mingi. Teremka chini.
Tukimwacha hivi
Twatigana nake thiĩ na mbere na gwĩka magegania. Tukimwacha hivi na hii miujiza yake,
watu wote watamwamini.
watu wote. Kwanza Yesu anatakana auliwe ili watu wasimwamini. Na unasema alikuja afe kwa ajili ya dhambi yako. Dhambi yako gani? Wewe una miaka 20, miaka 40. Yesu alikuwa more than 1000, 2000 years ago. Anakufia dhambi gani yako? Kama hizi si sarakasi. Wewe una miaka 20, Yesu alikuja afe kwa ajili ya dhambi yako. 20 years wewe umezaliwa juzi, Yesu anakufia dhambi yako gani? Does it make sense? Teremka chini.
Tukimwacha hivi
Tukiachana na huyu mtu aendelee hivi na hii miujiza yake,
watu wote watamwamini na Warumi
na watu wote watamwamini na Warumi
Watakuja watuondolee mahala petu na taifa letu,
Watakuja watuondolee mahala petu na taifa letu. Kumbe Yesu anatakana auliwe ili Warumi wasitawale nini?
wasitawale huko Israeli
Wasitawale Wayahudi.
Wayahudi.
Sio kwa ajili ya wewe uokolewe. Mambo ya kuokolewa hapa Yesu hayupo. 8:21 anasema kama wewe una mizigo unaenda na yako mwenyewe. 8:21 Yohana.
Yohana 8:21.
Ndio.
Basi akawaambia tena,
Basi Yesu anawaambia tena, mimi naondoka, nanyi
mimi naondoka, nanyi mtakufa katika dhambi zenu wenyewe.
katika sasa kama mtakufa na dhambi zenu, ni zipi hizi mnatuambia alikuja kuwabebea? Najua Paulo yule ambaye mlisema ni mtume wenu lakini si mtume wetu, anasema na kila mtu atauchukua mzigo wake sio wimbo hiyo, ni 6:5 Galatia, unaniangalia.
6:5 wa Galatia.
Ndio tosha, imetosha msomaji. Kwa hivyo wale watabeba dhambi zao wenyewe.
Mwalimu wenyewe,
Tunamuuliza Yesu, wewe utakufa ama hautakufa? Msomaji upo?
mwalimu nipo kabisa.
12:38 Mathayo, tunamalizia hapo. 38 Mathayo.
12:38 Mathayo inasema hivi: hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo
Ndiyo. Inasema nini? Hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo
wakamjibu wakasema, Mwalimu,
wakamjibu wakamwambia Yesu, Mwalimu,
tunataka kuona ishara kwako.
tunataka kuona muujiza kwako.
Dakika ni moja. Akajibu akawaambia, kibana cha zinaa chatafuta ishara, hakitapewa ishara, ishara ya nabii Yona.
Kizazi wala ila kwani
Kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku tumbo la nyangumi, hivyo ndivyo mwana wa Adamu siku tatu mchana na usiku moyo wa nchi.
katika hivyo ndivyo atakavyokuwa katika kwa hivyo Yesu anajifananisha na nani?
Na Yona
Na Yona akiwa katika tumbo ya samaki tunajua kwamba alikuwa nini?
ako hai
Kwa hivyo siku tatu mchana na usiku Yona alikuwa hai katika tumbo ya nini?
ya nyangumi,
Na Yesu ina maana siku tatu mchana na usiku atakuwa nini?
atakuwa hai.
Ndivyo ilivyo. Sasa mimi nashangaa yupi mnatuambia kafa, watatueleza, wako na muda wao. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Basi tunamshukuru Mwalimu Yusufu Wambugu. Tunamkaribisha sasa Mwalimu Titus kwa ajili ya kusafisha, kurekebisha pahali ambapo walimu hawa wameweza kupanda magugu. Kwa takriban dakika 15, karibuni muweze kusafisha hii mada kwa maana ni nyeti zaidi.
Haya, Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Naomba Mwalimu Saidi atafutie kiti, naona hana kiti.
Haya, kuna kiti hapo. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru sana kwa kuwa mwalimu wa Kiislamu amefundisha imani yao. Tatizo ni kwamba haelewi anachokisoma.
Sasa unamrekebisha kidogo tu.
Kidogo tu taratibu. Kwanza amesema hivi, Yesu aliuawa kwa sababu, si kwa sababu ya kutuokoa, ni kwa sababu za siasa.
Na mwalimu.
Sasa tuangalie moja wapo wa siasa hizi ni zipi?
Amesema vizuri.
19:7 kitabu cha Yohana.
19:7 Yohana inasema siasa hii hapa.
Ndiyo.
19
Anzia aya 7.
nika hapo tu.
Ndiyo.
Wayahudi wakamjibu,
Wayahudi wakamjibu Pilato,
sisi tunayo sheria,
sisi Wayahudi tunayo sheria, na kwa sheria hiyo Yesu anastahili kufa.
na kwa sheria hiyo amestahili kufa,
Kwa nini?
kwa sababu alijifanya kuwa mwana wa Mungu.
Kwa hivyo siasa ambayo wanamuua Yesu, Yesu alisema yeye ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Na kuna wengine wanapinga Yesu si mwana wa nani?
Wa Mungu.
Unaona eh?
Mchana
Ndio wanapinga Yesu si mwana wa nani?
wa Mungu.
Sasa wanasiasa ambao walimuua Yesu ndio hawa. Sawa mwalimu eh?
Sana.
Kulikuwa na siasa kali. Mwalimu, kisha akaenda akanukuu Kayafa 11 alafu akawachia njiani akasema hapana, Yesu alikufa kwa sababu nyingine ambayo alitoa Yesu alikufa ni eti kwamba alikufa ili Warumi wasije wakatawala Wayahudi.
Nipo. Kayafa. Ndio mwalimu wangu.
Ovyo.
Sana.
11:47 kitabu cha Yohana.
Naona Sheikh Bakwata ameongezeka hapo ngapi?
Mganga hatari. 11:47.
Hatari sana. 11:47.
Ndiyo.
Basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakakusanya baraza, wakasema,
Ndiyo. Akasema alikusanyika Kabete.
tunafanya nini?
Ndiyo.
Swali hilo, maana mtu huyu
Maana huyu Yesu
afanye ishara nyingi,
anafanya ishara nyingi.
tukimwacha hivi watu wote watamwamini na Warumi watakuja watuondolee mahala petu na taifa letu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Mtu mmoja miongoni mwao, Kayafa,
Mtu mmoja miongoni mwao Kayafa
aliyekuwa kuhani mkuu mwaka ule,
alikuwa kuhani mkuu mwaka ule, akawaambia lile baraza,
akawaambia, ninyi hamjui neno lolote.
kama vile Yusufu hajui neno lolote, aliambia hakufi kwa sababu ya Warumi kuchukua taifa. Hapana, nyinyi huyu jamaa anakufa, wacha niwaelezee, kwa sababu nyinyi kauli ambayo mnakusanyika kumuua Yesu hamjui neno lolote. Neno ile ambayo halijui ni nini?
Inaendelea kusema 50, wala hamsikii ya kwamba
Wala sasa nawaelimisha, hamfikiri ya kwamba
yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu,
kumbe mtu mmoja anafaa afe kwa ajili ya watu
wala lisiangamie taifa zima.
ili taifa zima lisije likaangamia. Maliza.
Na neno hilo
Yaani Kayafa neno hilo alilolisema,
yeye hakulisema kwa nafsi yake,
kumbe hakusema kwa nafsi yake, bali
bali kwa kuwa alikuwa kuhani mkuu mwaka ule, alitabiri ya kwamba
kumbe anatabiri ya kwamba
Yesu atakufa kwa ajili ya taifa hilo, wala si kwa ajili ya taifa hilo tu,
wala si kwa ajili ya taifa ile la Israeli tu, lakini
lakini pamoja na hayo awakusanye watoto wa Mungu waliotawanyika.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ni Kayafa. Japo walikusanyika kwa sababu Warumi wasiwatawale, lakini Roho wa Mungu anafanya kazi, alimtumia Kayafa. Na Kayafa alikuwa kuhani mkuu.
Kuhani.
Je, kazi ya kuhani mkuu aliongea kwa matamanio yake ama Mungu alimtumia? 2:7 kitabu cha Malaki 2:7.
Malaki imefika.
Ndiyo.
Kwa maana yapasa midomo ya kuhani ehifadhi maarifa, tena yawapasa watu waitafute sheria kinywani mwake, kwa kuwa yeye ni mjumbe wa Bwana.
Kwa maana ya nani tena? Basi kwa hivyo, kwa kuwa yeye kuhani wa Mungu. Basi kwa hivyo, kumbe huyu jamaa ni mjumbe wa Mungu, anaambia nyinyi hamjui lolote, huyu jamaa lazima afe kwa ajili ya dhambi ya taifa la Israeli, na si Waisraeli peke yake, bali watu wote, ili awalete watu wa Mungu kwake. Nafikiri umepata skuli ambayo ni free education. Mwalimu, hapo nimemaliza kisiasa.
Nipo.
Akaenda 8:21 Yohana.
Ewe 8:21 Yohana.
Akasoma nusu pale ambayo namuhusu anawacha.
Hawa hawezi.
Hapa una bahati, ndio sababu tumekuja tukakuita ili tukuelimishe. 8:21 Yohana.
Inasema mwalimu wangu, basi akawaambia tena,
Ndio. Yesu akumbe alishawahi waambia, akawaambia tena, mimi naondoka, nanyi mtanitafuta, nanyi mtakufa katika dhambi yenu.
mimi naondoka, nanyi mtanitafuta, nanyi mtakufa katika dhambi yenu. Mimi niendako ninyi hamwezi kuja.
Mimi ndiyo.
Basi Wayahudi wakasema,
Basi Wayahudi wakasema, je, ndiyo?
je, atajiua? Kwa kuwa asema mimi niendako ninyi hamwezi kuja.
Ndiyo.
Akawaambia, ninyi ni wa chini, mimi ni wa juu, nanyi ni wa ulimwengu huu, mimi si wa ulimwengu huu.
Akawaambia, nyinyi ni hapa chini. Ndiyo. Ndiyo. Maliza.
Kwa hiyo naliwaambieni ya kwamba mtakufa katika dhambi zenu,
Ndiyo. Kwa hivyo naliwaambia nyinyi mtakufa katika dhambi zenu.
kwa sababu
Kumbe kuna sababu. Kwa sababu gani?
msiposadiki ya kuwa mimi ndiye, mtakufa katika dhambi zenu.
Na vipi? Msipokubali Yesu ndiye anakufia dhambi zako, utakufa katika dhambi zako, kwa sababu Yesu ndiye anakuja kuondoa dhambi za ulimwengu.
Ndo maana yake.
1:29 kitabu cha Yohana.
1:29 Yohana.
Ndiyo.
Siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Aha. Ndio. Aha. Kumbe ni mwanakondoo wa Mungu auchukuae dhambi za ulimwengu wote.
Ya ulimwengu.
Kwa hivyo nafikiri hizo ndio hoja dhaifu ambayo alijaribu kukita mizizi kwanza, lakini kidogo anajaribu kujificha katika shamba la njugu wakati mgongo unaonekana.
Ndo maanake.
Kwa hivyo tumemchomoa na tear gas, anatoka nje peupe ili achekelewe. Kwa hivyo ndio.
Hata si hivyo mwalimu, wewe unakunywa soda hapo hapo unaongeza chai. Endelea na maandiko.
Oh, nasikia yaani ana confuse hata minyoo. Yaani minyoo anatarajia chai, anapata kitu baridi. Inna lillahi.
Hiyo kali hiyo.
Mwalimu, sasa tuachane na wewe jamaa.
Naam.
Nisomee Luka 24 44, 24 44.
Kitabu ni cha Luka 20 ngapi? Maandiko hayo.
Ndio.
Unajua hata kama tunahubiri lazima tupendane.
Sana. Na tumwambie asije akala ndamtundika andiko.
Naam.
Biblia inasema usichanganye changanye hizo vitu. Inasema ndio 44.
Inasema 24, kisha akamwambia Yesu, yani hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa
Yesu akawaambia, ndio, ya kwamba lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa.
katika Torati ya Musa
Kumbe maneno ya Yesu ambaye amemfika Yesu, maisha yake, kifo chake, kuzikwa na kufufuka kwake, yote yaliandikwa katika kitabu cha Musa na manabii wengine na Zaburi pia.
na katika manabii na Zaburi. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko.
Ndipo sasa hapa Yesu anawafungua akili ili watu waweze kuelewa nini.
Maandiko.
Sasa hivi tufunue akili na tuwasaidie ndugu zetu Waislamu, tuwafungue akili kupitia nguvu za Yesu Kristo waweze kuelewa maandiko.
Amen.
Kwa hivyo mwalimu alianza na Musa, sawa eh?
Nipo.
Maana anasema Musa, manabii, Zaburi, sawa eh?
Sana. Sana. Naam.
Tuanze na Musa 21:7-8, kitabu cha Hesabu.
Inasema Hesabu 21:7-8.
Ndio.
Watu wakamwendea Musa wakasema, tumefanya dhambi.
Kumbe Mungu katika safari za wana wa Israeli ilifika mahali wakamnung'unikia Mungu. Sasa Mungu naye katika kuwapatia mtihani akatoa vinyoka fulani pale jangwani, vikawa vinawauma. Sawa mwalimu eh?
Naam.
Wakamnung'unikia Musa akisema tumefanya dhambi. Ndio.
Na kwa sababu tumemnung'unikia Mungu na wewe, utuombee kwa Bwana atuondolee nyoka hawa.
Aha. Ndio. Utuombee kwa Bwana, utuondolee nyoka hawa.
Endelea kusema, basi Musa akawaombea watu.
Ndio. Aha.
Bwana akamwambia Musa,
Sasa jawabu la maombi yao kuumwa na nyoka pale jangwani, Mungu analeta mfano mwingine wa wale nyoka. Sasa na wala Bwana akamwambia Musa nini?
jifanyie nyoka ya shaba
Jifanyie nyoka ya shaba.
ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi.
Ndio. Aha. Ndio. Aha.
Musa akafanya nyoka ya shaba.
Aha. Tulia. Kwa hivyo nyoka ndio zilikuwa zinauma watu, sawa mwalimu eh?
Naam.
Na Mungu akaambia Musa, kama nyoka ndio inauma watu, tengeneza mfano wa hao nyoka.
Naam.
Sawa mwalimu eh?
Sana.
Ili umuinue juu hao wao wanapoumwa na nyoka watazame. Sasa haya maneno alikuwa anaashiria nani?
Naam.
Umefika Yohana 3:14-15.
Mefika. Inasema, na kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani,
Ndio. Sasa hii ni injili Nikodemo anapewa na Nikodemo wengine wakawapa, anaokoka usiku usiku. Sasa anaambia kama vile nyoka kama vile Musa alivyomuinua nyoka kule jangwani,
vivyo hivyo mwana wa Adamu
kumbe ule nyoka ananasibishwa na Yesu. Vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa,
hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminiye
ili kila mtu anapoumwa na nyoka ya dhambi akiamini
awe na uzima wa milele katika yeye.
awe na uzima milele katika nani?
Katika yeye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo huyu nyoka huyu Yesu akanasibishwa kwa sababu nyoka ni ya ishara ya dhambi, na Yesu naye akafanywa dhambi. Wakorintho wa pili 5:18.
Wakorintho ni wa pili ngapi ile?
Hii ndio inaitwa everlasting gospel. Wakorintho wa pili 5:18.
Wakorintho wa pili 5.
18.
Lakini vyote vile inasema mwalimu, lakini vyote inasema 21, yeye asiyejua dhambi
Soma 21 sababu ya time. Yesu Asiyejua dhambi
alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu,
akafanywa kuwa dhambi. Ndio sababu ananasibishwa na nyoka ambaye ni mwenye dhambi, na Yesu wa nyoka wa shaba ambaye hana kosa anainuliwa pale juu. Sasa akafanywa, si ati ako na dhambi mwalimu, akafanywa. Sijui ameelewa.
Sana.
Maliza. Ndio,
Endelea kusema zama ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye.
ili sisi basi, kwa hivyo ili sisi tuweze kupata haki ya Mungu katika yeye.
Katika yeye.
Mwalimu akagusia kitabu cha manabii wengine.
Nipo.
Twende Isaya, mojawapo wa manabii, 53:12.
Isaya. Naam. Isaya 53:12, kitabu kizuri kinasema hivi, meikamata.
12. Ndio.
Maana hatamtoka 12, maana hamtatoka kwa haraka.
Maana ndio. Shehe.
50 ngapi?
53:12 Isaya.
Mimi nasoma 52.
Ni hatari sana.
Tunaangalia mara mbili mbili hapo.
Ndivyo hivyo, unajua
Hiyo sijawahi hata kuisoma.
unajua kuna mganga hatari amekuja hapa leo.
Sije nikawa nafanya maruhani maruhani hapo.
Unajua kuna vitu hapa.
Kwa
Ana pete za ajabu ajabu. Soma mwalimu.
hiyo tamgawia sehemu pamoja na wakuu, naye atagawanya nyara pamoja nao walio hodari,
Ndio. Atagawanya nyara na pamoja nao walio hodari.
kwa sababu alimwaga nafsi yake hata kufa,
Kwa sababu alimwaga nafsi yake hata kufa.
akahesabiwa pamoja na wakosao.
Akahesabiwa pamoja na wakosao. Je, nani huyu? Mali.
Walakini alichukua dhambi za watu wengi
Walakini alichukua dhambi za watu wengi.
na kuwaombea wakosaji. Hii kwenda.
Na hatari hiyo ni wahai. Mwalimu, kwa hivyo mwalimu, tuangalie huyu ni nani?
Naam. Naam, naam.
Marko 15:27, changamka.
Marko shakishangamka mwalimu wangu.
Ndiyo.
15.
Kumbuka huu ni utabiri, tunaangalia kuanzia utabiri na matimizo yake.
Naam.
Yaani tunatafutia evidence mwalimu.
Sana.
Maana alisema hii tukipelekea Bensouda, Bensouda tunampeleka concrete evidence. Umefika?
Yanasema 15:27, na pamoja naye walisulubishwa wanyang'anyi wawili, mmoja mkono wake wa kuume na mkono wa kushoto.
Ndio. Na pamoja naye ndio. Na mwingine
Basi andiko likatimizwa linenalo,
kumbe andiko likatimizwa linenalo.
alihesabiwa pamoja na wanyang'anyi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hii ni utabiri na utimizo wako. Sawa mwalimu, Akataja na Zaburi.
Sana
Unaona tunafuata vile Yesu anaenda, unajua.
sana.
28 22:18.
22:18 Zaburi inasema 22:18.
Ndio.
Inasema wanagawanya nguo zangu
Ndio. Sasa Daudi anasema wanagawanya nguo zangu na vazi langu, na vazi langu wanalipigia kura.
na vazi langu wanalipigia kura.
Na katika historia yote hakuna mahali Daudi nguo yake imepigiwa kura. Lakini huu ni utabiri ambao unamuhusu huyu hapa, 27:35 kitabu cha Mathayo.
Walipokwisha kumsulubisha
Walipokwisha kumsulubisha wakagawa mavazi ya Yesu.
waligawa mavazi yake, wakapiga kura ili timie neno
Ili litimie neno
lililonenwa na nabii, waligawa nguo zangu kati yao, na juu ya vazi langu walipiga kura.
Daudi. Bas, kwa hivyo nafikiri hii ni evidence tosha. Sawa mwalimu, Nasema dakika mbili zinatosha kuwatoa msikitini na kuwaleta kwa nuru ya Yesu.
Naam. Amina.
Mwalimu upo?
Nipo
Kwa hivyo tuangalie huyu, tumuulize Yesu sasa. Ama kabla tumuulize Yesu, maana tunakuja kipindi kingine.
sana.
Tuangalie mashahidi wengine.
Naam.
Yohana 19:18.
Yohana 19.
Ndio. 19:18.
Hii hapa mwalimu ameikaribia, ameikamata. 19 19 inasema mwalimu wangu 19:18, nzuri sana.
18.
Wakamsulubisha huko
Wakamsulubisha huko.
na wengine wawili pamoja naye, Yesu yani, mmoja huku na mmoja huku, na Yesu katikati
Nani huyo? Na nani? Wapi? Kwa hivyo ushahidi wa kwanza, Yesu amesulubiwa, labda huenda hakufa.
amesulubiwa.
Haya 33.
Na hapa hapa tu 19:33 inasema kwa ufasaha wake, lakini walipomjia Yesu na kuona ya kwamba amekwisha kufa,
Ndio. Ndio. Lakini walipomjia Yesu, kwa hivyo Yesu amesulubiwa. Hatua ya pili amefanya nini?
ashakufa.
Aya 41.
41 hapa chini yake, na pale pale aliposulubiwa
Ndio. Na pale pale Yesu aliposulubiwa kisha akafa.
palikuwa na bustani, na ndani ya bustani mna kaburi
Ndio.
Ndio.
Ambalo hajatiwa bado mtu yeyote ndani yake. Humu basi kwa sababu ya maandalio ya Wayahudi wakamweka Yesu.
Humo. Ndio. Kwa hivyo Yesu amezikwa, akasulubiwa, kafa na akazikwa.
Kazikwa. Na
Je, ulifufuka? 28:5, andiko la mwisho.
naona mwenyekiti kajogelea hapo. Mathayo 28:5 nasema, kitabu ni cha Mathayo, Mathayo inasema, malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa.
28:5. Ndio. Ndio. Malaika akajibu, walienda kaburini. Ndio. Ndio. Mnamtafuta Yesu kwanza aliyesulubiwa, hayupo hapa kaburini.
Hayupo hapa, kwani amefufuka, amefufuka alivyosema.
Amefanya nini? Kama Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kujeni msema Yesu ni muongo ili mchekelewe.
Basi huo ni Mwalimu Titus kwa dakika 15, dakika 10 10, Mwalimu Yusufu aweze kupinga ukweli. Huo ndio ukweli ulivyo katika Biblia.
Wewe mwenyekiti unahitaji shindano ushindwe. Huyo mwalimu wako mwenyewe ameharibu. Hapa anatengenezwa, anapata shindano. Vitu zingine usitoe hapa mbele yetu bana. Angalia ni mwalimu gani anarudi kwanza kabla utoe vitu vingine hapa. Kwa sababu hatari. Msomaji amemalizia na Mathayo 28:1.
Mwalimu,
Twende.
Mathayo 28
Hizi kwa kufanya wewe Mkristo mimi 28:1.
ndiye mwenyekiti ameanza kumtetea na mapema.
Ndio wacha mwenye kupiga akuje kupiga, kwa sababu amejua hizo hatua zote ni za kupigwa.
Amejua leo hapa mwalimu wangu ameanguka kweli kweli.
Hapa ametumbukia. Teremka chini.
28 ngapi mwalimu?
1 Mathayo.
Hata sabato ilipokwisha
Hapo ndipo amemalizia, na mimi mahala mwimbo umeingilia hapo hapo ndipo naingiliaga. Hata sabato ilipokwisha
ikapambazuka siku ya kwanza ya juma,
ikapambazuka siku ya kwanza ya juma.
Mariamu Magdalene wa kwanza, Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi.
Wangapi huyo? Ehe. Ndio. Walikwenda wanawake wangapi?
Wawili tu mwalimu, kaburi
Kwenda kutazama nini? Ndio waliambiwa Yesu hayuko hapa, ametoka wapi?
ametoka hapo.
Wakiwa wanawake wangapi?
Walikuwa wawili tu mwalimu, ni Mathayo.
Kitabu gani hicho? Kitabu cha pili ni kitabu cha Marko. Marko anasema nini? 16:1. Ndio uone hii kesi kipeo Bensouda anaitupa. Twende.
Hata sabato ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalene na Mariamu mama Yakobo na Salome, hawa ni wawili, watatu mwalimu, wawili, watatu.
Hata sabato ilipokwisha kupita, Maria Magdalene na nani? Wangapi? Ya kwanza walikuwa wangapi? Hii ni wangapi? Teremka chini.
Inasema Mariamu Magdalene, Mariamu mama Yakobo na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka.
Ehe. Ehe. Ndio. Kumbe kwa mujibu wa Marko waliona walioenda kaburini walikuwa wangapi?
Watatu,
Mathayo ile ambayo alitoa mwenyewe ilituambia ni wangapi?
wawili.
Tumuulize Yohana, uliona wangapi? Ili hii kesi tukubali kama haya maneno ni ya kweli. Yohana 21.
Yohana 21 inasema hivi,
Ndio. Hapa kuna maandiko kama jugu, harakisha, teremka chini.
Yohana 21, hata siku ya kwanza ya juma Mariamu Magdalene alikwenda kaburini alfajiri,
Ndio. Hata siku ya kwanza ya juma Maria Magdalene alikwenda, wako na nani?
peke yake,
Ndiye alikwenda akaambiwa yuko wapi?
hayuko hapa, peke yake mansolo.
Akiwa peke. Tutaamini Mathayo, tutaamini Yohana na tutaamini Marko. Sikiliza, Luka anabomoa kabisa. Huyo alikuwa daktari, anasema, anaita yule daktari amesahau mwalimu wao mkubwa. Luka alikuwa daktari wa kienyeji. Anasema nini? 24:1, twende Mathayo.
Luka 24:1, mwalimu nimefika.
Luka. Ndio.
Hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini wakiyaleta manukato waliweka tayari.
Hata siku ya kwanza ya juma. Ndio. Ehe. Wangapi kwanza, msomaji?
Naam.
Tujue ni wangapi hao waliokwenda. 10.
10 inasema hivi mwalimu, nao ni Mariamu Magdalene,
Inasema nini? Angalia sasa, Luka ndio alihesabu mpaka akachoka. Mariamu Magdalene aliona Yohana ambaye hakuonekana na kina Mathayo na Marko na Yohana hawakuona Yohana.
Yohana, Mariamu mama Yakobo
Mariamu mama Yakobo,
na wale wanawake wengine
walikuwa wanawake wengi, batalioni mzima hakuweza kuhesabu hao.
waliokuwa pamoja nao.
Kwa hivyo tuamini hiki, ndio nasema hii kesi ikienda kwa Bensouda inatupiliwa mbali. Alikwenda kwa utabiri wa Torati akavuruga utabiri. Msomaji, katika Hesabu 21:8 tumtie shuoni huyu.
Mwalimu,
Hiyo inathibitisha kabisa Yesu hakufa.
Hesabu
Hiyo piga ua ni ushahidi wa kutosha, Yesu msalabani hakufika. Inathibitisha Qur'ani. Twende 21:8.
ngapi? 21:8.
Ndio.
Hesabu 21.
Ndio utabiri alitoa katika Taurati.
Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba
Mungu akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba ukaweke juu ya mti.
ukaweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeiona, kila mtu aliyeumwa ataitazame ataishi.
Aha. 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 Sawa. Kwa hivyo Musa aliambiwa na Mungu atengeneze nini?
Joka la shaba
Kumbe ile ni joka ama ni duplicate?
ni duplicate, mfano,
So iliyowekwa pale juu ya mti sio nyoka halisi, bali ni mfano wa nini?
ni mfano wa nyoka.
Akasema huu utabiri unatimia kwa Yesu katika 3:14 Yohana. Sikiliza vitu sasa.
3:14 Yohana 3:14.
Yohana ndiyo inasema nini?
Inasema hivi:
Unafundishwa professionally, usisome Biblia hivi. Teremka chini.
na kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani,
Na kama Yesu anatoa like mfano kama vile Musa alivyoinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo.
hivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa
Kwa hivyo Yesu atainuliwa kama vile Musa alivyoinua nyoka lili.
jangwani.
Joka lililoinuliwa jangwani ni joka la nini?
La uongo si la ukweli, mfano
Yaani duplicate. Ina maana atakayeinuliwa pale sio Yesu, ni mfano wa nani?
ni mfano wa Yesu.
Sio Mungu anasema bali walibabaishiwa mtu mwingine wakadhani ni Yesu. Iko wazi.
Takbiri.
Msomaji, tuzidi kumtia shindano, hatukufanya Mkristo.
Naam kabisa.
Hii kesi nimesema ikipelekea Bisuda itatupiliwa mbali. Walipomtoa Yesu, hebu tuone Yesu alipomkamata kwa mujibu wa maandiko alivalishwa mavazi gani? Twende kitabu cha Marko 15:27.
15:27, Marko 15.
15:16. 16.
Na askari wakamchukua ndani ya behewa, ndiyo Pretoria, yani nyumba ya uliwali, wakakusanyika pamoja na kikosi kizima, wakamvika vazi ya rangi ya zambarau.
Ndio? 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 Aha. Kwa mujibu wa kitabu cha Marko, Yesu amevikwa vazi ya rangi gani?
Zambarau
Zambarau ndio papo, sawa?
kabisa mwalimu.
Tumuulize na wewe Mathayo, uliona rangi ipi? Twende 27:27 Mathayo. Hapa hapa nawapa kibarua.
27
Teremka chini.
27.
27:27.
Unaona walimu vile wamekuwa busy.
Lazima wasome. Anamuuliza na ile andiko ilikuwa ni ipi? Ndio hiyo pale.
Unakuja kufanya mazoezi vitani utaumia.
Ndio anasoma saa hii. Teremka chini.
Ndipo askari waliwali wakamchukua Yesu ndani ya Pretoria,
Ndipo askari wakamchukua Yesu ndani ya Pretoria.
wakamkusanyikia kikosi kizima, wakamvua nguo, wakamvika vazi jekundu,
Ndio. Aha. Kwa mujibu wa Marko ni ya nini? Zambarau.
zambarau,
Kwa mujibu wa Mathayo gani?
jekundu.
Sasa nyinyi mwasuku, ndio nawaambia hii kesi ikienda kwa Bisuda ataachana nayo, ataitupilia mbali. Mara alikuwa na nyekundu, huyu anasema hapana, haikuwa nyekundu, ilikuwa zambarau. Tena angalia nyingine inasema Yesu alichinjwa. Wewe unajua hivyo. 13:8 Ufunuo.
Aya mwalimu,
Wacha watu waambie ni Yesu gani alitundikwa msalabani na ni Yesu gani alichinjwa.
Yesu akachinjwa. Ufunuo ngapi?
13:8. Sasa wanazungumzia Yesu yupi? Maana tunaona mwingine alichinjwa. Sikiliza vitu hapo, sikuwafanya muwe wa Kristo, unaniangalia vibaya, mshindwe na watu wote.
Na watu wote wakao juu ya nchi wakamsujudia kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima wa mwana kondoo aliyechinjwa, aliyechinjwa,
Aha. Aha. Ndio. Ndio. Ati kwa hivyo mwana kondoo alifanywa nini?
alichinjwa,
Kwa mujibu wa kitabu cha Ufunuo, Yesu kafanywa nini?
akachinjwa
Na kwa mujibu wa yale wanasema Yesu alitundikwa wapi?
ati msalabani.
Sasa mimi nataka waje watuambie ni yupi wanazungumzia hapa, wakuchinjwa ama wakututa. Alikufa, mnatuambia alikufa kwa maradhi yapi?
Dakika 3 mwalimu unazo.
Zatosha kuwatoa kanisani ziwapeleke msikitini. Msomaji, wacha hivyo kuzidi sana, mwenye kusaliti haijulikani hata pesa alipeleka wapi.
Mwalimu.
Sikiliza sasa, Matendo ya Mitume 1:15. Mwenye kusaliti mwenyewe pesa hata zijulikani alipeleka wapi.
Matendo ya Mitume
1:15 ndio inasema nini?
1:15. Inasema hivi 1:15.
Ndio siku zile
Siku zile akasimama Petro kati ya hao ndugu,
akasimama Petro kati ya hao 12.
jumla ya majina alipata 120.
Ndio Petro anasema, ndugu,
Akasema, ndugu, ilipasa andiko litimizwe
ilipasa andiko litimizwe.
alilolinena Roho Mtakatifu zamani kwa kinywa cha Daudi katika habari za Yuda
Aha. Aha. Ndio katika habari za Yuda.
aliyewaongoza wao waliomkamata Yesu, kwa sababu alikuwa amehesabiwa pamoja na sisi, akapata sehemu ya huduma hii.
Aha. Ndio. Aha. Ndio. Ndio.
Basi mtu huyo alinunua konde ijara ya udhalimu,
Aha. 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 Kwa hivyo Yuda alipopewa pesa kwa mujibu wa Matendo ya Mitume, alienda akanunua nini?
akanunua ijara ya udhalimu.
Alinunua konde.
Konde mwalimu,
Konde Kiswahili maana yake shaba. Alinunua shaba kwa kupitia pesa za udhalimu. Yaani alipopewa pesa, alipomuuza Yesu, alienda akanunua nini?
akanunua konde shamba kabisa.
Yaani shaba, si ndio? Tusikilize Mathayo anasema nini? Yuda alipeleka wapi pesa? Mathayo 27:3. Alafu mtuambie mnazungumzia nini?
Mathayo 27:3 inasema,
Ehe, Mathayo 27:3.
27 mstari wake wa 3.
Hiyo ni mpya andika, anafanya mazoezi hapa kwa vitani. Teremka chini.
Vitani mwalimu tabogo hapa ovyo.
Ndio. Ehe.
Kisha Yuda yule mwenye kumsaliti alipoona ya kuwa amekwisha hukumiwa,
Kisha Yuda yule mwenye kumsaliti, ehe, alipoona ya kuwa amekwisha hukumiwa, alijuta.
alijuta, akawarudishia wakuu wa makuhani na wazee vile vipande 30 vya fedha.
Nini? Nini? Kwa hivyo kwa mujibu wa Mathayo, Yuda alirudisha nini?
Alirudisha ile pesa yote.
Lakini kwa mujibu wa Petro, Petro anasema Yuda alitumia ile pesa kununua nini?
Shamba
Hauoni hii ni nonsense? Hakuna kitu hapa, haingii akilini.
haingii.
Nonsense sio matusi, ni kitu ambacho hakiingii akilini. Mpaka mwenye kuuza mwenyewe haijulikani pesa alitumia vipi.
Yaani mwalimu, hata kompyuta inaweza ingia virus mbaya
Ndio hiyo, hata Titus mwenyewe ana virus.
kweli kabisa.
Mshindwe katika jina langu. Naondoka.
Rivasaika vika na Ruiru, shamba la mananasi. Oh, samahani.
Basi tunamkaribisha Mwalimu Titus kwa dakika 10 ndiposa tuingie kwa maswali.
Haya, asante Bwana Yusuf. Kwanza mimi nimefurahi, hakuna aya yoyote aliyotoa ndani ya Biblia ambayo hailengi kifo cha Yesu.
Sana. Zote.
Niwaonyeshe mfano. Mathayo 28:1.
Mathayo 28:1.
Wacha niwape mfano tu kama mmemsikiza vizuri.
Huyu jamaa nilikwambia na kanisa.
Aya, 28:1.
20 ni pasta huyu.
Naam.
Ijumaa tu ndio huwa anavaa kanzu. Inasema hata Sabato ilipokwisha, ikipambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi.
Inasemaje? Hata Sabato. Ndiyo. Ndiyo. Tulia, walikwenda kaburi la nani? Basi ametoa la nini?
Yaani anakubali Yesu kaburini.
Kwa hivyo amekubali Yesu yuko wapi?
Kaburini.
Haya, 16:1 Marko.
16:1.
Sasa ametoa yeye.
Yeye ndiye anatoa. Hizi ndio anahubiri kanisani. Inasema hata Sabato ilipokwisha kupita, Maria Magdalene na Maria mama Yakobo na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka.
Ndiyo. Hata Sabato. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Wapi?
Hata alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma wakaenda kaburini la Yesu.
Ndiyo. Wapi? Kaburi la nani? Sasa wanatoa aya zote zinakwenda wapi?
Kaburini.
Tatizo akasema hivi, hao wanawake walikuwa watatu, hao walikuwa wawili. Sasa hapo wewe rudi hapo kwanza, hapo kwanza, wewe subiri huko. Sasa tatizo si hilo mwalimu.
Ndio.
Ulikuwa umevuta Qur'ani.
Ndio.
Sasa wacha nikuonyesha, akasema kwa sababu hapa wanawake watatu, hapa wawili, huo ushahidi huo ni wa uongo. Haya, chukua Qur'ani kwanza nimuonyeshe huyo huyo Yesu ndani ya Qur'ani 3:45 Qur'ani.
3:45 Qur'ani
Sasa sikilizeni nyinyi wasikilizaji, kama wa ushahidi kuhusu Yesu ndani ya Qur'ani wa ukweli.
inasema
3:45.
inasema kitabu lazima ujikinge ili ukisoma baada audhu billahi minashaitani rajim.
Soma maandiko.
Kumbukeni waliposema malaika,
Lugha inayotumika, kumbukeni walivyosema wengi ama ni moja.
malaika hawako kadhaa.
Malizia.
Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamka neno tu.
Ehe. Ehe. Ndiyo. Sasa jamani, sikilizeni hapa. Qur'an nasema huyo Yesu anayepatikana hapa, malaika wanamwendea Mariamu walikuwa ni wengi. Kisa hicho hicho 19:19 Qur'an.
Malaika akasema,
Kisa kile kile, malaika akafanya nini? Pale ni wengi, hapa Kwa hivyo kisa kiko X ama
Ni mmoja. Invalid, null and void.
hoja hiyo hii. Mwalimu, katika ile 3:45 imesema Yesu Kristo ni neno.
Ndio
Tuko pamoja?
sana.
Anapatikana kwa nini? Kwa neno.
Naam.
Hiyo hiyo Qur'ani 3:59, soma andiko.
3:59 inasema, yaani mfundishe mtoto mdogo huyu.
Naam. Ndo maana yake.
Tatizo ni kuchanganya soda na chai. Sasa unajua iko na madhara mengi.
3:59 mwalimu wangu.
Inasema unacheza wewe.
Naam.
Bila shaka hali ya Isa kwa Mwenyezi Mungu ni kama hali ya Adam.
Bila shaka hali ya Yesu ndi eti inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adama khalaqahu min turabi thumma, malizia andiko.
Alimuumba kwa udongo, kisha akawaambia kuwa fayakun.
Ndio akamwambia kun fayakun. Pale Yesu ni wa nini?
Ni neno aliumbwa sana
Hapa ni wa nini? Kwa udongo. Hivi vitu viwili tofauti. Hiyo hujaona hiyo?
tangu azaliwe.
Nafikiri haijaona. Sasa akaja akasema, oh, sijui pale Marika anasema nyekundu, hapa zambarau.
Ndio
Wewe Yesu kwa nini? Marika aliripoti sawa, Mathayo sawa. Kwa sababu gani? Waebrania 3:1-2.
Waibrania 3:1-2 inasema
1-2. Unajua hizo lazima zisafishwe ndio tufundishe. Yaani Marika aliripoti vizuri tu. Nafikiri umeelewa.
Inasema hivi: kwa hiyo ndugu watakatifu, wenye kushiriki mwito wa mbinguni, mtakafarini sana mtume na kuhani mkuu wa maungano yetu Yesu.
Inasemaje? Ndio. Naam. Nani? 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 Ndio. Nani?
Yesu mkuu.
Kwa hivyo Yesu ni kuhani nani? Sasa mavazi ya makuhani yana kasampuli gani? 28:5, kitabu ni cha nini?
Kitabu cha Kutoka inasema Al-Khuruj.
Kutoka. Yaani unatoa aya.
Amfundishe polepole.
Point. Yesu ni kuhani mkuu. Mavazi ya makuhani wakuu ni sampuli gani? Soma andiko.
Inasema na mavazi watakayofanya ni haya: kifuko cha kifuani na naivera na joho na kanzu ya urembo na kilemba na mishipi watakayofanyia Haruni nduguye na wanawe.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Makuhani wa kwao ndiyo. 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 Sadakta.
Inasema na wataitwaa dhahabu na nguo ya rangi ya samawi na ya rangi ya zambarau na rangi nyekundu
Ndiyo. Ehe. Samawi. Ndiyo. Tulia. Mavazi ya kuhani nani?
mkuu
Kwa hivyo Marika aliripoti nini? Zambarau.
zambarau
Mathayo.
ya nini nyekundu.
Nafikiri umeelewa.
Anajifanya kwa Facebook
Kwa hivyo hiyo ndio Yesu Kristo.
na data hana.
Mathayo akasema nyekundu, sadakta. Sahihi. Maria akasema hivi sahihi. Hiyo ndio Qur'ani inakubali kifo cha Yesu Kristo aliye hai. Dakika ngapi?
5.
Nzuri. Qur'ani sura ya 3 aya yake ya 55.
Naam. Inasema
Wa idh qala Allahu ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka min alladhina kafaru wa ja'ilu alladhina tabauka fawqa alladhina kafaru ila yawm alqiyama. Soma kwa Kiswahili.
kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi, hawatakuwa hao maadui.
Sadakta. Sahihi. Maneno mazuri. Sasa huyo bwana aliyetafsiri Qur'ani hii Al-Farisi akachukua neno tawafa akasema kutimiliza nini?
Naam. Muda
Lakini lugha ya Kiarabu ukisoma katika tafsiri ya Ibn Kathiri pana maneno mazuri yanasema hivi. Tena hapa kuna wasomi, nendeni mkasome katika Ibn Kathiri, maneno yanasema hivi: ikhtalafa almufassiruna fi qawlihi ta'ala, wenye kutafsiri neno la Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu jalla shanuhu wamegawanyika. Wanasemaje? Inni mtawafika. Neno hili maana yake nini? Abdullah ibn Abbas, kazi yake Mtume Muhammad, alipoulizwa maana ya tawafa alisema ayumumituka, maana yake nitakufisha. Kwa hivyo tawafa maana yake ni kufisha, kwa mujibu wa nini? Wa lugha ya Kiarabu, ama kwa mujibu wa tafsiri Ibn Kathir. Sasa hapo katika Ibn Kathiri pana hadithi anasema tawafahu Allahu thalathati ayami, Yesu alifishwa siku tatu. Oh yes, Ibn Kathir katika hii tafsiri tawafahu Allahu thalathat ayam thumma ba'athahu, kisha akafufulika ama akafufuka, thumma rafa'ahu, ndiye akaenda wapi?
mbinguni.
Kama anasema urongo, nendeni msikitini mkaichukua Ibn Kathiri tuisome hapa. Kama hayamo, mimi nalala chini napigwa viboko 100. Kama hayamo, maana nitakuwa kuja kudanganya. Kwa hivyo ndani ya vitabu vyenu Waislamu wasomi wanaelewa nini maana ya tawafa. Kwa hivyo sampuli ya kwanza, inni mutawafika. Mwalimu wangu, cha kwanza ni nini?
Ni kufa, kisha ni kunyanyuliwa.
Kufa. Naam.
Nafikiri mmeelewa hapo. Sasa nyinyi mnapinga kifo cha Yesu bure bure. Mwalimu, kifo cha Yesu hakikupangwa na shetani.
Ndio. Sasa hapo Yohana.
10:16 upo?
Ndipo sababu anipenda.
Swadakta.
Inasema yani ni 10,
Naam. 17 na 16.
ni 17 mwalimu.
Soma andiko mwalimu wangu.
Hapo sio na wasiwasi.
Yaani hapa sisi bwana elimu bure.
Yaani wako na manual backup ya mganga hatari, lakini bado watu inasema ndipo sababu anipenda,
Inasemaje? Wakristo, andiko safi. Yesu anasema kwa maneno yake, Bwana wa mabwana, ndiyo.
kwa sababu nautoa uhai wangu ili niutoe tena.
Naam. Kweli.
Hakuna mtu aniondoleaye, bali mimi nautoa mwenyewe, nami ninao uwezo wa kuutoa, ninao uwezo wa kuutoa tena.
Wala si Yuda. Kristo. Ndiyo. Naam.
Agizo
Agizo hili.
hilo nalilipokea kwa Baba yangu.
Naam. Haleluya.
Amen.
Kumbe agizo alipokea nini?
Kwa Baba.
Wama kana linafsin an tamuta illa biidhnillahi kitaban muajjala. Hiyo ndio Qur'an inasema nafsi yoyote haiwezi kaonja kifo isipokuwa kwa ajali iliyowekewa na nani? Na Allah subhanahu jalla sha'nu. Andika moja nasikia imebakia. Sasa ile aya unayosoma kila siku inasemaje? Wa qaulihim inna qatayna al-masiha Isa ibn Maryam rasulullah wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum.
Makataluhu.
Sasa wewe utatukuja kutupa jina ya huyu aliyesulubiwa ambaye si Yesu. Ubarikiwe.
Haya. Amen. Saidi anamwambia hakuna.
Basi huyo ni Mwalimu Timotheo. Kwa takriban dakika 2 swali lije, walimu wa Kikristo watatumia dakika 3 kulijibu.
Maskini huyo ndio ex imam. Mmesikia na wafundisha ati Waislamu maana ya tawafa. Hiyo kwanza ni msiba na ni sarakasi. Unaona pale wamekaa maulama, wameshangaa sana sarakasi hiyo, maana utakufaje alafu utimiziwe muda alafu unyanyuliwe? Doesn't make sense. Kwanza huyu ameleta maana moja tu ya tawafa, ameleta maana moja ya kutimilisiwa muda, lakini neno tawafa lina maana nyingi sana ndani ya Qur'ani, na tawafa ya Yesu ina maana hii hii. Msomaji Qur'ani ananiangalia na sheka hapa, andiko katika sura ya gapi?
Mwalimu
Aya 61. Allahu akbar, wana bahati huyu, itakuja tu aya 61.
660.
660.
Naye ndiye anayekufisheni,
Ehe. Mwenyezi Mungu anasema naye ndiye. Hebu soma ndio wasikie hiyo neno tawafa. Unajua amesomea Wakikuyu na Wakisii Kiarabu ambacho hawakusikia. Hebu ehe.
wa huwa alladhi yatawaffakum.
Kwa hivyo ametumia ile ile neno tawafa, sawa?
Kabisa mwalimu.
Ndio maana kwa Kiswahili inasemekana nini?
Naye ndiye, na hapo ni kwa wingi, usije na ujanja.
Ni naye ndiye. Ehe.
Naye ndiye anayekufisheni, anayekutieni usingizi,
Naye ndiye anayekuficheni. Kumbe tawafa pia maana yake pia ni kula.
ni kulala.
Hakuwaeleza Wakristo hiyo. Teremka chini.
Inasema wakati wa usiku, na anayeyafahamu mnayoyatenda wakati wa mchana.
Ndio. Ehe. Sawa. Kumbe mtu akilala hiyo ni tawafa. Yesu aliletewa usingizi kisha akafanya nini?
Akanyanyuliwa.
Sio akafa. Swali la kuja 345, swali hilo.
345.
Amemalizia kwa maneno ya Kiarabu tena, ametamka akasema, nafsi haifi ila kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. 345 ndio hiyo.
Na nafsi yoyote
Na nafsi yoyote ndio hiyo aya aliyosoma. Teremka chini.
haitaweza kufa
Haitaweza kufa.
ila kwa amri ya Mwenyezi Mungu, kwa ajili, kwa ajali.
Swali wapi andiko Yesu alitoa, Mungu alitoa idhini Yesu afe? Wapi andiko Mungu maana nafsi haifi ila kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Andiko moja, Mungu akatoa idhini Yesu afe. Ndiyo swali langu.
Haya, dakika 3.
Yaani mimi nilikuwa nafikiria amekuja na kuja na swali ngumu.
Swali safi.
Kumbe alikuja kulalamika.
Yaani mimi nilikuwa namwambia soma 6:60. Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha, ndio nisoma hiyo.
Mwalimu, hao wahurumia, unajua hii ni tuko na neema.
Nipo sana.
Unajua wanasema Uislamu ni bahati. Kwa ni bahati, kumbe ni bahati mbaya. Sasa mwalimu anauliza wapi?
Naam.
Hebu soma 7:16, wapi Mungu kamtoa? 7:16 kitabu cha Yohana.
6:7 inasema mwalimu wangu, basi Yesu akawajibu
7:16 Yohana. Ndiyo. Sasa Yesu anawajibu nyinyi, si mimi.
akasema, mafunzo yangu
Anasema nini? Chochote ninachokisema si ya mimi.
si yangu mimi, si yangu mimi, ila ni yake yeye aliyenipeleka.
Basi kwa hivyo Yesu amesema hapana, chochote ninachowaambia si yangu mimi, anatoka kwa nani?
Ni ya Mungu,
Kwa hivyo Yesu akisema atakufa ni mafunzo ya nani?
ya Mungu.
Na 6:21 kitabu cha Mathayo. 16.
Surati Mathayo.
Yaani anaenda police station anauliza polisi kuna tear gas. Utapigwa. 16:21 ya Mathayo.
Tangu wakati huo
Sasa mafundisho ambayo si ya Yesu ni ya Mungu, anasema tangu wakati huo
Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi
akawaambia nini? Yesu anasema imenipasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi.
kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa, na siku ya tatu kufufuka.
Ndiyo. Aha. Ndiyo. Na siku ya tatu kufanya nini? Kwa hivyo Yesu amesema atafanya nini?
Kufufuka, atafufuka.
Sawa eh?
Naam,
Alafu anatuambia mafunzo yake si yake ni ya nani?
ni ya Mungu.
Kwa hivyo Mungu kwa mujibu wa Yesu ni Mungu amefanya nini?
Anamtuma afe.
Basi.
Ameelewa.
2:23 tumeongeza dozi zingine kitabu cha Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume.
2:23.
Sata.
Ndio.
Ameelewa.
Yaani hapa itabidi uelewe, na naomba siku nyingine tuomba permit ya kuwafundisha hadi na viboko. Inasema nini? Maana waelewi.
Ngapi mwalimu?
2:23 Matendo.
2:23 Matendo ya Mitume.
Ndio.
Inasema 2:23 mwalimu wangu.
Naam.
Wakaweka, samahani, inasema 23.
Naam.
Wakaweka wawili, Yusufu aitwaye Barsaba, aliyekuwa na jina la pili Yusto.
Aha. Aha. Hiyo ni Matendo ya Mitume.
Hiyo ni moja.
Hatari sana.
Samahani. 23 mwalimu, samahani. Mtu huyu alipotolewa kwa shauri, kwa shauri, kwa shauri la Mungu,
Mtu huyu Yesu la nani? La nani? La nani? La Mungu. Kwa hivyo ametolewa kwa shauri la nani?
la Mungu,
Aliyemtoa Yesu afe ni nani? Kwa hivyo swali lake limejibiwa, lijajibiwa?
Mungu kitambo.
Kwa hivyo tunangoja kusikia malalamishi. Kwa hivyo mwalimu, hapo tumuulize Yesu mwenyewe.
Nipo. Naam.
1:17 kitabu cha Ufunuo Yohana.
Nzuri.
Ndio.
Yohana inasema mwalimu 1:17-18.
1:17, 18. Ndio.
Nzuri, asema nami nilipomuona nalianguka miguuni pake
Nami nalipomwona nilianguka mguuni pake.
kama mtu aliyekufa, akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai.
Ndio. Aha. Akisema, kwa sababu gani? Mimi Yesu na nini? Aha. Na aliye hai.
Nami nalikuwa
Mimi Yesu nalikuwa nimefanya nini?
nimekufa, tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti za kuzimu.
Na sasa Amina. Naam. Sasa njooni kwa Yesu Kristo ambaye ana funguo za mauti na kuzimu, muweze kupata uzima wa milele. Haya.
Haya, responsido 3 minutes.
Asileje, usiniambie 3 minutes amepitisha huyu. Wewe unaniambia nini? Nimetulia pale tu. Msomaji, kwanza hiyo andiko ametoa mwisho ni vituko na sarakasi.
Mwalimu,
Rudia 1:17. Yaani nini Wakristo tunafundisha mpaka lini? Hiyo hiyo tu amemalizia hapo. Teremka chini.
Ufunuo Yohana 1:17.
Ndio. Aha.
Nami nilimuona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
Aha. Hii ni nonsense, haingii akilini. Teremka chini.
Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho
Ndio. Aha. Mimi ni wa kwanza na wa mwisho, yani Alfa na Omega. Ehe.
na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa.
Ehe. Tulia. Aliye hai nami nalikuwa nimekufa. Kama sio nonsense. Alfa na Omega hufa. Wewe Mkristo umeishi siku zote ukisema Alfa na Omega, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, anaweza kufa. Doesn't make sense.
Hizi ndizo zile tunasemaga bwebwe na porojo za Biblia.
Paukwa na pakawa
Paukwa pakao, Alfa na Omega hafi. Nimeuliza swali hapa, wapi andiko Mungu alitoa idhini Yesu afe? Amekosa jibu, amesema oh, maneno ya Yesu ni ya Mungu. Sikukuuliza Yesu, wapi Mungu? We mwalimu wako hapa alijifanya msomi, akatoa aya ya Qur'ani, nafsi haifi ila kwa idhini ya nani?
Ya Mwenyezi Mungu,
Nikaomba andiko moja, Mungu ametoa idhini Yesu afe, badala alete, amekuja paukwa pakawa, akasema maneno ya Yesu ni ya nani?
ati ni ya Mungu.
Yesu anaweza sema uongo. 5:15 31 Yohana, maneno ya Yesu sio ya Mungu.
5:31 inasema hivi 5:31, mimi nikijishuhudia mwenyewe ushuhuda wangu si kweli.
Ndio inasema nini? Harakisha. Mimi nikijishuhudia mwenyewe, ushuhuda wangu mimi Yesu uongo mtupu. Kwa hivyo maneno ya Yesu sio ya Mungu. Wapi andiko Mungu anatoa Yesu ili ni Yesu afe? Usianze kurukaruka hapo, unapata swali limeenda chuoni, si unaanza kwenda huu palienda akaenda 21 16 21. Hiyo ni contradiction nyingine ambayo Bisuda akisikia ataikimbia. 16 21 Mathayo akakimbilia huko huyu.
16
Sikumtuma awe Mkristo. Teremka chini 21.
16:21.
Ndio tangu wakati huo
Tangu wakati huo Yesu alianza kuonya wanafunzi wake ya kwamba
Yesu alianza kuonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu
imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee wakuu na makuhani na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa, na siku ya
waandishi, ndio ndio, na kuuawa, na siku ya ngapi kufanya nini?
tatu kufufuka kaburini afufuke.
Ina maana siku mbili wapi? Ya tatu afanye nini? Marko anasema nini? 8:31 Marko, sikiliza hii. Same same.
8:31 Inasema hivi 8:31, akaanza kuwafundisha kwamba
Ndio. Ndio. Ehe. Maneno yale yale akaanza kuwafundisha kwamba
imempasa mwana wa Adamu kupatikana na mateso mengi
imepasa mwana wa Adamu kupatikana na mateso mengi na kukataliwa na wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa.
na kukataliwa na wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa, na baada ya siku tatu
After 3 days, baada ya siku tatu.
kufufuka.
Ina maana siku tatu wapi?
Kaburini anafufuka.
Ya ile wapi? Sasa ni yupi anakaa mbili anafufuka ya tatu, na ni yupi anakaa tatu anafufuka ya nne?
Shindano imeingia mwalimu.
Shindano imeingia hiyo. So hizi zote ni porojo na pwepwe. 15:15 Wakorintho wa kwanza tunawapatia magugu.
15
15 Wakorintho wa kwanza.
Inasema hivi,
Demushemadi ile, demushemadi ile. Teremka chini.
naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu,
Ehe. Na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu.
kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo, hakumfufua.
Ehe. Ambaye sasa futeni hiyo, kwani ni mimi nimesema? Nawapa kazi mimi.
Alafu wakati wetu wenyekiti ni wawili, lakini wakati wa Wakristo mwenyekiti ni mmoja. Sijaelewa.
Basi mkutano unaendelea vizuri wa Kristo. Basi ni swali kutoka upande wa Wakristo.
Asante, asante sana. Swali langu ni kwa ndugu zetu ambao ni Waislamu, na swali langu linajengwa katika kitabu cha Yohana 19:18.
Naam, naam. 19:18 kitabu cha Yohana Mtakatifu radhiallahu anhu.
Anasema nini mwalimu?
Anafurahi kweli.
Wacha furahi.
Maana Waislamu ukisema hivyo wanaona raha sana. 19 kumi na ngapi?
19:18.
19:18.
Naam.
Nasoma kwa utaratibu mwalimu wangu. Wakamsulubisha huku
Wakamsulubisha huku,
na wengine wawili pamoja naye,
wengine wawili pamoja naye, ati mwingine upande mwingine na mwingine upande mwingine.
mmoja huku na mmoja huku, na
Na nani?
Yesu katikati.
Wapi? Na Yesu katikati. Swali langu ni kwamba aliyekuwa katikati ya wale waliosulubishwa ni nani?
Swali zuri tena la
Kipengele cha pili ni kwamba ni kwa nini asulubishwe?
AB.
Haya, maswali mawili Mwalimu Yusufu, karibu uweze kuyajibu.
Unajua maswali yengine unatiwa shughuli, utarudi tena hapa. Ananiuliza aliyekuwa hapo ni nani, na andiko limesema na Yesu wapi?
Katikati.
Sasa mimi wakati najibu hapa nimesikia Yesu wapi?
Katikati
Aliyekuwa katikati ni Yesu, sawa?
kabisa.
Sasa mimi pale katika lipato yangu nauliza ni Yesu yupi huyu aliyekuwa katikati? Maana Yesu si mmoja. Wakolosai 4:11. Twende 4:11.
Wakolosai 4:11.
Wewe wengine walikuwa wamesikia raha tu, wewe unafikiria pale imetulia elimu pale. Vitume vya Muhammad zimetulia hapa. Ukiuliza swali lolote, tumesomea madrasa ya Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Tukija tunashindana, tunapiga hiyo, twende teremka chini.
Na Yesu aitwaye
Na Yesu kumbe kuna Yesu anaitwa nani?
Yusto.
Sasa aliyekuwa hapo katikati ni yupi? Itabidi mtuambie, maana ni Yesu tu, hatujui ni Yesu yupi. Msomaji.
Mwalimu.
Alafu kuzidi sana, kuna mwingine katika 13:6 Matendo ya Mitume, kama sijakosea.
13:6 13:6 Matendo ni ya Mitume.
Matendo ya Mitume.
13:6 Matendo.
Ndio.
Walipokwisha kupita katika ya kisiwa chote mpaka Pafo,
Aha. Walipokwisha kupita katika kisiwa chote mpaka Pafo,
wakaona mtu mmoja mchawi,
wakamuona mtu mmoja mchawi,
nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Yesu.
nabii wa uongo, Myahudi, bali kumbe Yesu wengi, kuna mpaka mchawi. Na anayefaa kusulubiwa pale ni yupi? Nani anafaa kusulubiwa?
Hata mwalimu tulikuwa na mwingine hapo wawajia.
Yesu mweusi yule kutoka Basweni. Msomaji, sasa ndio sasa tulisikia aliyekuwa katikati, tumesikia ni Yesu, lakini hatujajua ni huyu mchawi, ni Yesu Yusto ama ni yupi mnazungumzia, msomaji?
Sasa sijui kama ni huo, hata simuoni leo ama ni Ondeto.
Na anayefaa kusulubiwa ni yupi? 21 23 Kumbukumbu la Taurati. Sikumbuka vitu. Naleta mchezo, hatukuwafanya kuwa Wakristo sisi.
Kumbukumbu la Taurati mwalimu
21 23.
21:23.
Harakisha, anayefaa kusulubiwa pale ni yupi?
21:23.
Ndio.
Inasema hivi, akiwa mtu dhambi ipasao kufa akauawa, na ukamtundika juu ya mti,
Aha. Ametenda Aha. Ndio. Kumbe anayetundikwa ni yule ametenda nini?
ametenda dhambi.
Na je, Yesu ambaye tunamfahamu sisi alikuwa na dhambi? Petro wa kwanza 2:22.
2:22.
Anayefaa kusulubiwa ni yule mwenye nini?
Mwenye dhambi.
Dhambi. Na tumesikia kuna Yesu Yusto, kuna Yesu mchawi, ndivyo hivyo hivyo. Teremka chini.
Petro wa kwanza
Petro wa kwanza 2:21.
2:21 inasema, Petro wa kwanza 2:21 Inasema kwa sababu ndio mlioitiwa.
Aha. Ndio. Aha. 22.
22 Inasema yeye hakutenda dhambi,
Yeye. Aha. Kwa hivyo Yesu tunayemfahamu hakutenda nini?
hakutenda dhambi,
Na anayefaa kutundikwa pale ni mwenye nini?
mwenye dhambi
Na tumeona ndani ya Biblia kuna Yesu Yusto, kuna bali Yesu, na mwenye kutundikwa ni mwenye Sasa watu waambie huyu aliyekuwa hapo katikati ni Yesu yupi?
Yesu dhambi. Mimi naona ni Yesu Ondeto mwalimu, naona kama ni Yesu Ondeto.
Kuna mwingine, kuna Yesu mwingine alitokea juzi, yako na malaika, watoto wake ni malaika.
Haya.
Hujamsikia kule alikuwa huyu Mumias huko. Kuna Yesu mwingine Wasogaleli, sijui ni Wasogaleni ama ni Sogaleni. Yesu ni wengi. So ni yupi?
هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول.